Mambo vipi mdau wa kimichezo, karibu ndani ya Kishamba Media. Mimi ni Binti Po Imelda Po, karibu tupeane taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo hii nimekuja kumtembelea Kocha Tigana atuambie kuhusiana na Wekundu wa Msimbazi na safari yao mpaka kufikia fainali, na atatupa combination kati ya Chamou Karaboue na Hamza ambao wameonekana kucheza vizuri kwenye michezo ambayo imewafikisha kwenye kilele cha furaha ambao wako nao hivi sasa. Safari ya soka letu limefikia wapi? Misimu mitatu tumeweza kufika fainali kwa timu mbili tofauti. Tunaonaje safari yetu kwenye michuano mingine ya barani Afrika, hata mashindano mengine ya vilabu ya dunia? Tunaona tukiwa tunafika hatua hizo na tumepiga hatua kiasi gani? Fuatana nasi kwenye YouTube channel yetu Kishamba Media, kwenye Instagram pamoja na YouTube channel yetu, kote tunafahamika kama Kishamba Media. Director Moji yupo nyuma kamera, mimi ni Binti Po Imelda Po, naenda kuungana na Kocha Tigana. Kocha, habari yako?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Uko timamu?
Haswa
Mazoezi yanaenda na hali ya hewa?
kabisa kabisa.
Hali ya hewa rafiki.
Yes. Rafiki, kunapokosekana jua basi kiwango cha kujituma kinakuwa kikubwa sana. Yes.
Kocha, tumekutanishwa hapa, tunakutana kwenye maeneo mengi ya kimichezo. Leo hii tunakutana kwenye jukwaa la Simba. Wamefika fainali ambao walikuwa wanaitamani sana kutoka mwaka 1993, ambao ni walikuwa wanaiona na ndoto yao kubwa ilikuwa ni kufika hapa. Moja malengo yao ilikuwa ni kufika nusu fainali, lakini bahati imekuwa nzuri sana kwao, msimu huu wameweza kupiga hatua mbili tofauti na vile ambavyo walikuwa wanavitazama. Kwanza tuambie, Simba hii ambayo imecheza fainali ni Simba bora kulipita Simba zingine zote ambazo zimekuwa zikiishia hatua robo fainali, na mabadiliko yake yakoje mpaka hivi sasa?
Yes, actually utawapa ubora kwamba ni bora kwa sababu wamefika fainali in terms of squad ndani ya Simba. Lakini Simba wamekuwa na kikosi bora zaidi ya hichi na hawakucheza fainali. Ile Simba inaongoza makundi nyakati fulani, kundi ambao wako na Ahali in terms of performance walikuwa wako juu sana. Ndio ile akina Luis Miquissone, nafikiri akina Chama, yes, akina Mugalu na wengine wengi, yes, waliokuwepo kwenye kile kikosi kilikuwa bora sana.
Kina Chama, Mugalu, Debo.
Walichokosa ilikuwa ni bahati tu ya mafanikio. Kwa hiyo kikosi hichi kina promise kitu kikubwa na ni bora kwa sababu kinacheza fainali. Yaani hapa tunaheshimu kwamba ni bora zaidi kutokana na nafasi walionayo.
Kwa hiyo hichi kikosi cha sasa hivi kinabebwa na ubora wa kufika fainali, lakini sio ubora kwa kimejiorganize kama kilichopita.
Yeah, kwa maana comparison ya talent za players, yani kipaji cha wachezaji moja moja, kile cha kina Mugalu kilichocheza miaka miwili mitatu iliyopita kilikuwa bora zaidi ya hichi. Ila hawa maybe kwa sababu ni vijana wana kiu ya mafanikio, imewapelekea wapambane na wana kocha mpya mwenye philosophy mpya, inawezekana ndo wamefanikiwa as a group. Lakini ukiniletea hapa comparison ya mchezaji moja moja toka top goalie mpaka kule, kuna maeneo mengi sana wale walio ambao hawakwenda fainali wanaweza kuwa walikuwa wako bora sana. Na hapo tunazungumza upande wa Champions League, tofauti na upande huu. Wapo ambao wanaamini hili tobo ni jepesi, lakini kiuhalisia Simba imewahi kuwa na talent wakubwa as a group kuliko size.
Tuambie safari ya Simba mpaka hivi sasa imefika fainali, kwa mtazamo wao, namna ambavyo wamecheza kwanza ile hatua ya awali walivyotoa Al Ahli Tripoli mpaka kufikia hivi sasa kuwaondoa Stellenbosch, na mpinzani alipo mbele yao ni Berkane. Tuambie maoni yako ni yapi, tazama na kikosi muunganiko pamoja na kocha mwenye kiu ya mafanikio ambaye tunamtazama kwenye kikosi cha Simba, Fadlu Davids.
Yes, tukianza na kocha, kocha unapokuwa kijana unaanza kupambana mapema kuandika, yes, kuandika historia yako binafsi kwamba nimewahi kuiongoza klabu fulani nikafikia kwenye level fulani.
Eneo lako sasa hivi.
Ukimwangalia Fadlu bahati nzuri kwa ufuatiliaji wangu namfahamu tangu anacheza. Alicheza makubwa sana kwenye football. Inawezekana wengi hawa recognize hili, lakini kiuhalisia ndio uko hivyo. Sasa amejaribu kuhamisha kile alichokuwa nacho wakati anacheza kuleta kwenye timu kama kocha. Sasa hapa amebadili zile career, lakini bado unaona career yake inaenda vizuri sana. Amekuwa kama assistant kwenye timu kadha, lakini ameamua kuja kusimama na timu kubwa Afrika. Unavyotaja Simba, Simba ni wakubwa, lakini ameanza nao katika msimu wa kwanza tu vizuri, tunasema over achievement. Hata yeye ukimgea nafasi ya jiassess hawezi kuambia kwamba nilikuwa nafikiria kwenda kucheza fainali na yumkini akatoa ubingwa. Kwa hiyo ile desire au kiu ya mafanikio kwake yeye binafsi ndio ambayo imehamia pia kwa wachezaji. Squad selection, squad recruitment ilizingatia umri miaka 22, 23, wengi walikuwa na beza wakati ule, lakini faida yake inakuja kama hivi, kwa sababu katika football inafundishwa katika mbinu na ufundi, lakini saikolojia ni kitu kikubwa sana. Unapokaa na vijana wa 21, 22, 23 kwa asilimia kubwa unaweza kuwapa kiu ya kupambana kwamba guys, leo unaanza career yako kwenye top level, Kwa mfano labda unazungumza hawa kina Weso, kina Wazawa, labda unazungumza kina Kagoma.
Kina Kagoma.
Yes, muangalie Kagoma alivyo transform kutoka timu ya kawaida kabisa mpaka sasa kuwa mkuja mchezaji mkubwa Afrika, kwa sababu michuano hii inaangaliwa kwenye upande wa Afrika.
Mpaka kuja kuwa mchezaji dunia.
Atakuwa na takwimu zinazofananishwa na wachezaji nyota mbalimbali za kimsimu. Sasa pale unakuwa mwalimu kwako eneo lako linakuwa jepesi sana. Kwa hiyo eneo la kwanza utampongeza mwalimu the way ambavyo ameratibu timu kwenye ufundi, kwenye mbinu na kwenye saikolojia za wachezaji. Lakini tukisema ni timu ya aina gani, ni timu ambayo imekuwa inajua malengo yake ni nini. Ilikuwa inakwenda kwa malengo madogo na makubwa, ikimaliza lengo ambalo liko mbele yake inapiga tiki ile limeisha, tubadili malengo. Ndio maana leo tunaona Simba wanacheza fainali.
Wewe ni kocha na tukizungumzia kwenye eneo la kwamba namna ambavyo unaweza uka maintain goli moja, yaani unaenda kucheza mechi ya ugenini ukiwa na mtaji wa goli moja. Hiyo kama mwalimu inakuwaga inatumika, tupe kiufundi zaidi kupitia kile taaluma ya ualimu ya kumaintain goli moja na kufanya liwe ushindi.
Ya cha kwanza katika mechi za mikondo miwili, mpango wa mchezo wa pili huo unatoka kwenye mchezo wa kwanza. Unacho nini mkononi? Umepata nini kwenye ule mchezo? Suppose umefungwa 3-0, maana yake hata kwenye training yako unatakiwa ukeshe na vitu viwili. Finishing drills, kwa maana kutengeneza combination za au miundombinu ya washambuliaji kupata magoli zaidi ya 4 kwa sababu wewe umefungwa 3. Kitu hicho tumeona kwa Real Madrid against Man City. Lakini unakwenda una goli moja kibindoni. Mechanism kubwa utakaotengeneza kwanza kulidefend, kulilinda lile goli moja, then kutafuta goli jingine, kwamba kama nakosa kwenye goli jingine si shaka, lakini hili nilonalo ndo mtaji kibindoni. Sasa hapa ndo ubora wa Fadlu Davids ulikuja. Ile game aliigawa kwa awamu kwamba kama sifungi goli mpaka dakika 20 ni change mind yangu iwe kwenye mbinu za ulinzi. Na mbinu za ulinzi ni pamoja na kushambulia kwa zamu, kukaa na possession ya mpira. Vitu hivyo niliona Simba wako dynamic, wanakwenda wanabadilisha kila hatua. Kwa hiyo ile ndio iliyompelekea kulinda goli lake moja na kufuzu kwa kupitia mtaji wa goli lake moja. Sasa basi opponent the same anakuwa anafikiria kwamba nimeshafungwa goli moja, jukumu langu mama, siwezi kupita kwa kupitia suluhu, ni lazima nianze kwa kufunga. Kwa naye anatengeneza mpango wake wa kupata goli, anakutana na mpango imara wa kulinda goli. Ndipo hapo unapoona kwamba faida ya Simba ilianzia kwenye mchezo wa kwanza kwa kile ambacho
Walichokuwa nacho mkononi.
alichokuwa nacho mkononi.
Tuanzie sasa michezo ya robo fainali na nusu fainali, mmoja wa walinzi nyota ndani ya kikosi cha Simba hakuwepo kwenye mchezo huo, namzungumzia Che Malone, lakini ametumika Karaboue Chamou, mmoja ya nyota ambao watu walikuwa na mashaka naye baada ya ubora kuongezeka sana kwenye eneo la ulinzi kwa Hamza, wakaona yule kapigwe pembeni kwanza, lakini amerejea kwenye kikosi, ameonyesha ubora wake. Hivi sasa tunataka utupe combination yako, ipi combination nzuri kati ya Hamza na Che Malone pamoja na Karaboue Chamou, na kwa nini?
Cha kwanza nitasema nimeonavyo Hamza ana uwezo wa kucheza na hao wote wawili. Wote wawili ukimpa Che Malone Fondoh atacheza katika kiwango kile kile na playstyle yake ndio ile ile. Huyu bwana mdogo, bahati nzuri sana nimemfahamu mdogo akija Azam under 20. Sisi ambao tunanusa nusa tunadili na vijana, ni part zetu, ni sehemu zetu hizi. Tunakwenda kupeleka vijana Azam wajaribu, wacheze, wajaribu kupata nafasi, tucheze mechi za kirafiki. Nakumbuka mtu aliyomuintroduce alikuwa Mzee Mingange wakati ule yuko na program za vijana. Mimi nilikuwa nikienda mara kadha. Hata wakati fulani Mzee Mingange ametoka Azam anakwenda Ndanda. Ananiambia mimi sina center back, nataka niambia mbona bora yule mtoto uliyemzoea kutoka Azam anaweza kukufaa kuliko kutafuta mtu mwingine. Na kweli alikuja kumchukua kwa mkopo akaenda kule. Kwa nini mtu anayemfahamu playstyle yake si leo kwenye mafanikio, ndio aina yake ya uchezaji.
Ndio aina yake uchezaji.
Yuko serious bwana mdogo, ana umbo kubwa tank. Unajua unapocheza center back kuna sifa tunasema attribute za kiuchezaji. Kimo kinakuwa na nafasi kubwa, body, uwezo wa kuruka tunasema jumping force, uwezo wa tackling na mambo kadha wa kadhaa. Hamza amefanikiwa kwenye hili kwa sababu pia aliwahi kutoka nchini akaenda South Africa. Expertise, utaalamu na ujuzi ukaongezeka kwa kupitia kucheza professional. Kwa hiyo kulinki na watu wawili wote inaweza ikawa jambo jepesi sana. Tukimwangalia Che Malone Fondoh, the best center back miongoni mwa watatu kama chaguo la kwanza. Hata ukiniuliza mimi nitaliweka wazi.
Huyu ndio chaguo la kwanza la Simba.
Yale makosa madogo madogo yale ya Che Malone.
Ndio ushasema makosa madogo madogo, kwa sababu katika hali ya kawaida sisi binadamu huwezi kukamilika 100%. Yes, na moja ya tatizo ambalo nilikuwa naliona kwa Che Malone na nikawa nalisema ni overconfidence. Anataka kucheza kwenye type ya kimidfielder, kuwa na vitu vingi vya kijukwaa zaidi. Ndio maana unapofikia maamuzi ya kurudisha back pass kwa kipa, hujapiga calculation ya force times distance, umbali wa kutoka kwangu na kwa goalkeeper.
Na kwenye goli.
Ndio maana unajikuta unampasia opponent. Sasa unaweza ukawa umefanya mazuri 1000 ukafanya baya moja likakugharimu. Hapa Che Malone overall katika hawa watatu ndo the best. Karabu ameonesha utofauti kwamba ukiaminiwa, aminika nawe, onesha show up kwamba una kitu. Alivyo ametumia gap vizuri la Fondo kutokuwepo kwenye kikosi. Ametoa mchango wake mkubwa, amecontrol Simba kwenye mechi tatu za mwisho, clean sheet kama kamanda wa safu ya ulinzi. Lazima umpongeze. Alikuwa na vitu vingi, tackling ambazo ndo sifa za kwanza zinazoangaliwa, aerial balls na nini, physical battle. Alikuwa na vitu vingi ambavyo amevisaidia Simba, amewasaidia Simba katika nyakati hizi. Kwa hiyo katika mazingira yoyote kama atacheza Che Fondoh na Hamza, bado anytime atakapoingia Karaboue anaingia mlinzi bora, sio wa kuanza kwa maana yes, wa kuendeleza, kwa sababu tu kanuni zinasema hamwezi kucheza nyote 10 labda na 2 20 kwa wakati mmoja, watalazimika kucheza 11 ukichagua kwa position hizo.
Kwa pamoja. Kwa hiyo wewe yoyote anaenda na yoyote kati yao.
Overall, kama Che Malone yuko mzima, basi ataenda na yoyote miongoni mwa watu wawili.
Lakini the best kwako ni wapi?
Katika wale watatu sasa, Hamza homeboy huyu, Che Malone na Chamou, itakwenda na Che Malone.
Pamoja na Hamza.
Yes.
Pamoja na Hamza. Turejee kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, nilidodosa pale mwanzo, tumekuwa misimu mitatu mifululizo tumeweza kutoa wanafainali wawili. Hii inatubebaje kama taifa na inatupa nguvu gani kuelekea huko mbele kwenye michuano mingine?
Inatoa ujumbe. Inatoa ujumbe. Inatoa ujumbe kwamba nchi football Tanzania imepiga hatua, na usiende kwenye top level, usimalizie tu kwenye mwisho. Malizia performance ya timu za taifa mbalimbali katika kategori tofauti. Pale ndio inatoa tathmini ya mwenendo wa soka la ndani. Jana tuna vijana wametoa ubingwa, yes, kule Ghana.
Kabisa.
Tuna vijana wa kwetu mabinti wamefuzu kwenda World Cup kwenye level ya futsal. Hii tuseme ndio inaainisha football yetu limepiga hatua kwa kiwango gani. Baada ya miaka 3 from now, haijalishi matokeo atakayopata Simba, lakini naona timu zetu kuwa kwenye hali ya kifainali au nusu fainali ya mara kwa mara. Yawezekana hata upande wa Champions League, kwa maana ya CAF Champions League, tukaona ubingwa unakuja pia Afrika. Hii inawezekana kwa hichi ambacho tunakiintroduce sasa. Huu mwenendo wa kwenda tunaonesha kitu kwenye CAF tunarudi. Yawezekana wakati wetu umefika wa kufanya kwa ubora.
Lakini kila kitu the best mwaka huu wameshakifanya Simba.
Yes, kwa mwaka huu jukumu kubwa sana Simba amefanya jukumu kubwa anachotakiwa kuhitimisha.
Ni matengenezo au ndo yuko kwenye mafanikio?
Hapana, kwa ukiangalia structure ya timu, bado anatengeneza timu. Katumia vizuri udhaifu pia wa timu nyingine kupenetrate, na ile point yangu ya msingi bado inasimama kwenye desire, matamanio ya wachezaji ndio wame overachieve, kwa sababu kila mchezaji anahitaji kitu. Yes, yani kwenda kwenye juu ya mafanikio ya kucheza finali, kama target ambayo haikuwepo imetegemea na tobo, nilotumia neno hili, unaiona fursa mbele yako, unaona watu labda wamelala, wewe unaamua sasa nipambane nao niende mbele.
Shukrani sana.
Okay, asante sana.
Mtazamaji Kishamba Media, huyo ni kocha Tigana, nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na wekundu wa Msimbazi na namna ambavyo wanaendelea kujenga kikosi, lakini wanaendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kufuzu weekend iliyopita.